Guys, a warm welcome to my YouTube channel. My name is Christine. Guys, washukiwa wawili wa wizi wa kimabavu wanaodaiwa kutoroka kwenye kituo cha polisi jijini Eldoret wameweza kukamatwa leo hii na maofisa wa polisi pale ambapo wananchi waliweza kushuku mienendo yao. Elvis Odhiambo mwenye umri wa miaka 17 na mwenzake ambaye ni Mohamed Hussein Aden mwenye asili ya Kisomali wameweza kukamatwa kwenye maeneo hayo ya Manyatta walipokuwa wanajifanya kuwa walikuwa chokora kwenye street za Manyatta. Wawili hao wanadaiwa kutoroka kwenye kituo cha polisi cha Kapsoya jijini Eldoret pale ambapo jamaa mmoja ambaye ni Elvis Odhiambo aliweza kuomba ruhusa afisa wa polisi aliyekuwa anashika doria na kusema kuwa angependa kwenda msalani, na inadaiwa kuwa afisa huyo alisahau kufunga mlango na ndiposa jamaa huyo akarudi na kuita wenzake kuwa ingekuwa fursa nzuri kwao kuweza kutoroka, manake mlango ulikuwa wazi, na watatu wakaweza kutoroka kutoka kwenye kituo hicho cha polisi cha Kapsoya, na wawili wameweza kukamatwa, amebakia mmoja ambaye yuko mbioni. Na wawili hao walikuwa na kesi ya wizi wa kimabavu katika mahakama ya Eldoret na walikuwa kwenye kituo hicho yapata wiki moja hivi. Na pia kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao kuwa wawili hao ndio wale ambao waliweza kutoroka kwenye jela la Kamiti. Hapana. Hawa ni wavulana wadogo wenye umri wa miaka 17 na 18 walikuwa na kesi ya wizi wa kimabavu katika mji wa Eldoret. Si hawa ambao waliweza kutoroka kwenye jela la Kamiti. Wale walikuwa washukiwa wale walikuwa wameshtakiwa, walikuwa wamekwisha fungwa vifungo vyao kutokana na yale mashambulizi walioweza kutekeleza na kuweza kusababisha watu wengi sana kuweza kupotea maisha yake. Na maafisa wa polisi walisema kuwa ikiwa una habari ama ufahamu waliko watatu hao, kibasi wewe utakuwa unapokea shilingi milioni 20 baada ya kujulisha maafisa wa polisi pale ambapo watatu hao wapo, guys. Na kama unajua pahala ambapo wapo, wewe julisha maofisa wa polisi, nawe utakuwa unapokea shilingi milioni 20 kwa kila mmoja. Na kwa taarifa zaidi unaomba uweze kusubscribe.